Kumbuka mara mwisho tunapiga story ama moja kati ya story pia ambazo ziko na kuna baadhi ya watu wanazifahamu. I don't know kama kwenye Instagram page yako ile kitu bado ipo.
Yeah.
Mtu kama akifanikiwa kuscroll kwenye posti za chini zamani kabisa kipindi hicho, yani mdogo niseme hivyo, on stage kuna show moja uliwahi kuifanya na Nay, si ndio? Na alikupandisha jukwani I think.
Yeah, hapo,
From then zikawekwa stories za kwamba oe tutafanya kazi, tutasinya na vitu kaa hivyo. Umemgusa pia Nay kwenye upande huo.
Nimesema.
Dili liliendaje?
Sijawahi kumchukia japo aliniahidi atanisaini Nay.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hiyo nafikiri mstari huo umejieleza kwamba yeah, kama unajua bahati nzuri hakuni promise mimi kwamba person ilikuwa ni umati hapo furahisha.
Kwa watu.
Yeah, kwamba bwana kwa jinsi dogo anavyojua mimi naondoka nayo.
Si ndio?
Yeah, na mimi pia nilifanyaga namna nikaenda da. Unaelewa, kwa sababu kwa kipindi hicho baada ya mimi kunei kukutana naye nilifanya naye wimbo afu nikafanya wimbo na Yankilo. Afu wimbo na Yankilo kaondoka.
Ukatangulia, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kwenda da kufanya matukio yangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana, namsikilizia bro tunafanyeje? Yes, lakini akawa anaonyesha mambo mengi. Kwa hiyo ndo maana kwenye huu wimbo niliona ni sehemu sahihi ya kuelezea kile ambacho watu wengi wanajiuliza na mimi na feel.
Una feel.
Kuna mengi tumearuka humo, kuna mengi tumearuka. Yaani kuna vitu hatuwezi kuvisema kwa sababu kuna watu wengine hawajasikia Nipeni Maua Yangu remix, unaelewa? Lakini the main goal ni kuhakikisha tu tuna clear kile kitu ambacho mashabiki waliwahi kukiwaza.
Aina noma bana. So hii ni Hot Stage, we'll be right back baada ya short break. Enjoy.
Yeah.